Ni kweli kuna athari ya drought ambayo ile sahii imeathiri hapa Tana River na imeathiri pia education. Kuna sehemu nyingi za Tana North na hii Galole upper part watu wanahama, mifugo zinaenda upande za Delta, na ikiwa kuna drought watoto ya shule pia huwa wanaathirika. Na sisi kama wizara tulikuwa tunaomba wazazi, tulifungua shule za low cost boarding. Mojawapo ni Walosorea boarding, ingine ni Bangal, ingine ni Balambala, ingine ni Mororo Primary, ingine ni Waldena Primary. Hizo mashule za low cost boarding tulikuwa tunaomba wazazi wakihama na mifugo wawache watoto kwa hizo mashule, ili sisi kama wizara tunaelekeza resources kidogo pale za kulisha hao watoto, na national government through partners pia, partners yetu ambao wanafanya cash transfer vile walitueleza kwa last CSG, if hao pia wana support families. Ikiwa partners wata support families, hao watoto pia hawataathirika sana ikiwa watu watahama. Na wale wazazi ambao walihama na watoto wakaingia sehemu za Delta, badala kuwawacha hao watoto kwa hizo low cost boarding, tunaomba wapeleke ile shule wameenda kuishi karibu yake bila uniform, watakubaliwa waendelee masomo yao ile class walikuwa. Njia ingine ambaye hii drought imeathiri mashule ni kwamba kuna ukosefu ya maji katika shule za sehemu hizo ambazo nimezitaja saa hii. Na sasa changamoto kubwa ilikuwa ni ikiwa hata chakula itapatikana, school feeding program ama partners ama Red Cross ipeane tena maji ya kupikia ndio shida. Pia tuliomba partners wasaidie kwa water tracking. Tunaongojea pia mkono kubwa ya county government ya Tana River iingilie kati. Wale ambao wanapeana cash transfer pia tunasema wa consider shule kama family, especially hizo low cost boarding ambazo nimezisema za secondary pia, kwa sababu ikiwa family zimeathirika hawatapata fees. CDF ilikuwa inachangia sana ikisaidia sehemu hii ya Tana River, na safari hii CDF imechelewa, lakini capitation ya Ministry ya Education haikuchelewa, tumetuma, imeingia last week kwa mashule yote. Free primary education money imeingia, free day secondary pia imekuwa remitted. So tunahimiza head teachers wa balance, wasisukume sana ile accelerator ya kuokota fees. Ikiwa wazazi watalipa chochote ile wanaweza kupata, ikiwa ni gunia ya mahindi, gunia ya rice, ama mtu alete mbuzi, iwe converted to fees na wapewe risiti na mtoto aendelee kusoma. Wale ambao wako day school hawana sababu ya hata kuwafukuza, wacha wakae shule na waendelee masomo. Jambo lingine ambalo nataka kuchangia ni kwamba hii term tunakalia KCPE na KCSE. KCPE tuko na idadi ya wanafunzi 8,641 na KCSE tuko na 2,511 na KPSEA pia grade 6 tuko na 9605 hapa Tana River. Tulihimiza head teachers through sub-county directors, wale vijana ambao wameregister KCPE na KCSE, kwa sababu hakuna muda, wote wajumuike shule na wakae shule waanze kuprepare. Tulihimiza principals na head teachers ya primary wasifukuze hawa kwa sababu ya fees. Na wale ambao wamekuwa registered na hawako class sahihi, tunapitisha ujumbe hapa kwamba tutachukua hatua fulani kwao. Lazima ikiwa mtu ameregister exam arudi shule, akae, aprepare ndio afanye hiyo mtihani. Ile enzi za mtu kuregister alafu anaenda zake na anajitokeza wakati wa kufanya mtihani imeisha na mwaka jana. Hatutakubali, hatutakubali. So wale wanafunzi ambao watasikia hii ilani warudi shule, wazazi wao wanasikia. Fees is not a problem. Wale candidates kwanza lazima wakuwe class, mengine tutadiscuss baadaye.